Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa maabara hii utakapokamilika utatuongezea nafasi mbalimbali na kazi mbalimbali ikiwemo maabara. Kwanza, kuongeza tija katika utekelezaji wa sera ya taifa ya teknolojia ya nyuklia ya mwaka 2013, lakini pia kusaidia sekta ya viwanda ambayo katika maeneo mbalimbali inategemea sana teknolojia ya nyuklia ambayo ipo duniani. Lakini pia tutakuwa na uwezo wa kuendelea kuzalisha wataalamu wa usalama wa mionzi, lakini pia na wale wa kutengeneza vifaa vya mionzi, na kwamba sisi hapa tuko peke yetu ambao tuna uwezo wa kufanya hivyo na sheria inatutaka tuweze kufanya hivyo. Pia kuimarisha mfumo wa usimamizi wa usalama wa watu na mazingira yake, na hasa sasa hivi tunapokuwa na uchimbaji wa urani hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia maabara hii itasaidia kupima sampuli mbalimbali za mazingira. Sasa hivi tunapima sampuli za mazingira mpaka 800 kwa mwaka, lakini tutakuwa na uwezo sasa wa zaidi ya 3000 kisha kuwa na maabara hii. Lakini pia kuongeza ufanisi wa kazi na kuratibu udhibiti wa mionzi ili kuendelea kuwaweka Watanzania salama zaidi. Na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuimarisha ubora wa vipimo vya mionzi kwenye vyakula, mbolea, mazao na sehemu zingine mbalimbali. Kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka, tumepita kwenye maabara ambayo yenyewe inazalisha, ambayo itakuwa ya utafiti wa kuzalisha dawa za uchunguzi na tiba ya saratani ambazo ni muhimu sana kwa nchi yetu, na kwamba saratani mpaka sasa hivi inaongezeka kwa asilimia kama 49 kila mwaka. Kwa hiyo itakuwa ni msaada mkubwa sana tukiwa na utafiti ambazo zinafanywa hapa na kuweza kuendelea kuweza kuwaweka Watanzania salama zaidi. Lakini pia kuimarisha ubora na vipimo vya mionzi kwenye hii nimeshasema, kuboresha huduma za vipimo vya mionzi kwa wadau wa sekta mbalimbali kama madini na maji. Kwa hapa kutakuwa na ule uchunguzi wa kina pia katika maabara hii. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuboresha huduma za tafiti mbalimbali na kuwa na maabara zitakazotambulika kimataifa, ambayo manake mpaka sasa hivi tulishaanza mchakato wa accreditation ili kusudi tuweze kuwa tunatambulika kimataifa, na kwamba makampuni mbalimbali ambayo wanataka kuleta sampuli zao hapa tuweze kuwahudumia, ambayo pia inaweza ikawa chanzo cha mapato zaidi kwa serikali kama maduhuli ya serikali. Na tisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kila mwaka Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea wanafunzi wapatao mpaka 20 mpaka 40, wakati mwingine kutoka vyuo vikuu mbalimbali ambao wanakuja kufanya mafunzo yao kwa vitendo. Na zaidi ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuwa na designated regional center, ambayo manake ni kwamba kituo maalum cha ubora ambacho kitatumiwa na mataifa mengine mbalimbali. Kama ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara, maabara hii itakuwa ni ya pili kwa Afrika ukiacha maabara ya South Africa. Hii itakuwa ya pili kwa ukubwa kwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba nchi za jirani Kenya, Zambia, Uganda na sehemu zingine itakuwa ni tegemeo kubwa sana kuweza kuitumia maabara hii. Na mpaka sasa hivi tutakuwa na maabara hapa tumeziorodhesha 8, lakini zipo zingine ambazo pia ndogo ndogo ambazo zitazalishwa, ambayo kutakuwa na ya alpha, kuna ya beta, kuna ya gamma, lakini pia ya kupima damu. Kutakuwa na maabara ya kuchunguza metali mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya matengenezo, Lakini maabara ya uandaaji wa sampuli wa kemikali na maabara ya kufanya matengenezo ya mabaki ya vyanzo vya mionzi. Hapa hatujataja maabara ya kompyuta ambazo zitakuwepo pia, ambazo kwa ujumla wake sasa zinakuwa 11 kama ambavyo tulieleza pale mwanzo. Gharama ya mradi huu ni bilioni 10.8 awamu ya pili, lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti tumeshalipa bilioni 8.3, na mradi huu ulianza tarehe mkandarasi alikabidhiwa tarehe 23 Septemba 2019. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya mradi ni kwamba mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 97, na kazi ambazo zimebaki ni ufungaji wa mifumo ya TEHAMA na kazi za landscaping. Na wakati huo huo kazi ambazo sasa zitatarajia kuanza kumaliziwa ni usafi wa jengo, kufanya majaribio ya mifumo mbalimbali ambayo majaribio haya bado hayajafanyika, kwa mfano umeme, TEHAMA, maji safi na viyoyozi na vitu vingine, na baada ya hapo kukabidhiwa mradi. Kwa hiyo tunatarajia mradi wetu tukabidhiwe tarehe 22 Septemba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, na kama tunavyofahamu sisi ni wawakilishi wa bunge, tunafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kwa tumefika hapa kuwakilisha bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuona mradi ambao unatekelezwa baada ya mafungu au kwa maana ya budget ya wizara hii ya Sayansi na Teknolojia kuipitisha bungeni. Basi sisi kwa mujibu wa kanuni za bunge kama kamati ina wajibu wa kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali. Na leo tumekuja kujionea mradi huu ambao ni wa ujenzi wa maabara kubwa kabisa, ambayo ni maabara pamoja na madarasa ya mafunzo mbalimbali. Tumefika, tumeona na tumejiridhisha kwa kweli. Kwa kifupi tunasema hongereni sana, kazi kubwa mmefanya. Sisi kama wabunge tunatambua kwamba mlitengewa fedha kiasi cha bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi huu, ujenzi wa ghorofa kubwa kabisa wenye ngazi tatu, tuseme floor 4 tulihesabu kuanzia chini. Lakini tumeona jinsi mlivyokwenda vizuri kwa muda, na tunaona ujenzi umefanyika wa hali ya juu, tunaona finishing ya ujenzi ni nzuri na maabara zimekuwa designed vizuri, kwa sababu nyinyi ndio wataalamu, mmedesign mnavyoona inafaa. Kwa kweli tunaona kwamba thamani ya fedha ambayo imetolewa na rais wetu kuja kufanya ujenzi wa kituo hiki au maabara hii, basi tumeona ujenzi ni wa ufanisi wa hali ya juu. Sisi kama kamati tunaendelea kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutenga fedha kuja katika kituo hiki, na tunatambua umuhimu wa kituo hiki. Swala la mionzi ni jambo ambalo kila mtu anafahamu. Tunaishi na mionzi ambayo ni salama na isiyokuwa salama, lakini tume hii imekuwa ikifanya kazi kubwa na iliyoanzishwa na kwa mujibu wa sheria kabisa kusimamia usalama na kuhamasisha matumizi salama ya mionzi. Kwa nyinyi kama wataalamu, sisi taifa liko nyuma yenu kwa maana ya kuhakikisha kwamba Mtanzania na taifa kwa ujumla wako salama na hawadhuliki na mionzi ambayo si salama. Nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kudhibiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Hivyo ujenzi wa maabara hii ni jambo kubwa sana kwa maslahi ya nchi yetu, ni jambo kubwa sana kwa maslahi ya watu wote na kwa bara letu. Na kama mlivyosema wenyewe, maabara hii inakwenda kuwa ni maabara kubwa na hasa inakuwa ni maabara ya pili Afrika. Kwa ni jambo la kujivunia kwamba nchi yetu imepiga hatua kubwa, kwa sababu wako wengine wameshindwa kufika hapo. Kwa Tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Tunawapongezeni na nyinyi kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sisi kama kamati ya bunge kwa kweli tumeridhika sana na kuona ujenzi huu, na kwa niaba ya bunge tumeendelea kusema kwamba tutafikisha mawazo yetu na ushauri wetu bungeni, na baada ya hapo bunge litaendelea kutoa maelekezo kwa serikali nini cha kufanya. Lakini kwa kweli tumeona ujenzi ni mzuri. Tunahamasisha sasa, rai yetu kwenu Mheshimiwa Katibu Mkuu ni kwamba muendelee kumsisitiza mkandarasi akabidhi jengo kwa muda aliyosema, kwa sababu tunaona hapa natakiwa mkabidhiwe kuanzia tarehe 22, na leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 11. Kwa hiyo mna siku 11 tu zimebaki ili mkabidhiwe. Sasa sijui inawezekana au haiwezekani, lakini all in all ni kwamba tuna insist kwamba mkabidhiwe on time kama inapotakiwa, na zile samani ambazo hazijafika basi mzifikishe kwa wakati ili kusudi maabara hii ianze kufanya kazi. Tunaendelea kupongeza wizara kwa juhudi mnazozifanya. Tumeona juzi pale Dodoma, tumetembelea, tumeona makao makuu na tumepata maelezo ya kuridhisha. Watu wengi wanadhania ukubwa wa maabara ndio makao makuu, lakini tumeona kwamba makao makuu ni utawala. Kwa hiyo masuala ya utawala, lile jengo la Dodoma limeshakamilika, basi makao makuu yale na ile maabara ya pale ianze kufanya kazi, na shughuli ambazo zitaendeshwa hapa na zenyewe ziendelee kama ilivyopangwa. Tunatambua hapa ndio ilipokuwa iwe makao makuu, lakini agizo la Mheshimiwa Rais, sasa hivi serikali yote inahamia Dodoma na ujenzi wa Dodoma nao unaelekea kukamilika tu uko 85%, kama tulivyotoa maagizo juzi kwamba maabara na ofisi za Dodoma zianze kufanya kazi, na pale ndio makao makuu. Kwa utawala wote wa tume hii basi uwe pale, ili mtu anapotaka huduma yenu afike Dodoma aweze kupata huduma, sio mpaka mtu atoke maeneo mengine, atoke Ruvuma, atoke Iringa aje Arusha. Natakiwa mtu akifika Dodoma apate huduma zote, tena huduma za haraka, kwa sababu tunatambua kwamba tunakimbizana na uchumi wa viwanda, na nyinyi ofisi yenu ni muhimu sana kwa maendeleo ya viwanda vya nchi yetu, lakini bado ofisi yenu ni muhimu sana kwa usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo endeleeni kwa kasi hii ambayo mmeanza, tuhakikishe kwamba Dodoma panaanza kufanya kazi kama makao makuu ya tume, lakini na Arusha nayo ofisi iendelee kufanya kazi kama ilivyopangwa. Sisi hatuna mengi isipokuwa tunasema hongereni sana na tunawategemeeni sana kama taifa, tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu na majukumu yenu mnayotakiwa kuyatimiza.